Mimi namshukuru Mungu kwa muda huu unaendelea vizuri, so kama mwanzo. So namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Hebu mtazamaji anayekutazama sasa hivi angependa kujua ni kitu gani umekiona tangu kwa dhuruba ile ya ndege mpaka sasa hivi. Tueleze kwa kina ni hali gani uliyokutana nayo mpaka sasa hivi na kwa nini uko hapa.
Hali nilokumbana nayo na mistake nilokumbana nayo, tuseme mimi ni mkazi wa maeneo yale, mimi ni mkazi wa Nyamkazi na naishi maeneo yale, na ile movement nzima ya ndege mpaka kuja ndege kupata ajali mimi nimeishuhudia. Nilikuwa niko maeneo ya pale kazini, ndege ilienda kushoto, ilienda maeneo ya, ilitokea maeneo ya huku,
Kibete.
baadaye ikarudi Msira. Ilipofika Msira tena ikapiga kona kama vile inaelekea Kastamu. Ilivyotoka Kastamu ikaja kama vile inataka kutua, ndio ikaja ikafanyeje, ikadumbukia kwenye maji. Sasa ule wakati nadumbukia kwenye maji, mimi nilikuwa niko karibu na kulikuwa kuna wanaume walikuwa wanatoka Msira wanakuja Nyamkazi, walikuwa wamepaki pale kimtumbwi chao. Kwa mimi nilipofika pale nikamwambia, e bwana, hii ajali pale, ajali ile, ndo tukasukuma mtumbwi na kufika eneo tu kwenye tukio. Ndo nikaja nilipofika pale nikakuta hawa wakawa wanaomba msaada, lakini hawatoi sauti kwa sababu pale ilikuwa yani ni tuseme ni ndani ya ndege, wanaonesha tu mikono. Kwa mimi nilichokifanya nikawa nimetumia ile kasia, fimbo niliyokuwa nayo ile kasia, nikabomoa ule mlango wa ndege, nikauvuta, nikafanikiwa kufungua na nikawa nimefanyeje, baadhi nikawa nimetoa msaada wa hivyo. Na mimi mpaka kufika hivi hapa, ajali leo nilikutana mimi mwenyewe kwenye mahangaiko yangu ya kuwafanya kutoa msaada, nilienda kumsaidia pilot kwenda kumvunjia kioo. Nilipofika pale kioo ikawa kimeshindikana, akawa amenielekeza niweze kumvunjia mlango wa emergency kwa sababu kule ndani ule yalikuwepo maji yasingeweza kufanyeje kufungua. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikaenda nikafunga kamba sehemu ya mlango. Ile kamba ilikuwa ina uasili wa kuvutika, ilikuwa ina uasili wa kuvutika. Nilivyofunga nikafunga mlango, nikamaliza kufunga mlango, nikaenda nikafungashia kwenye mtumbwi, ila anavuta kamba kule ikawa imefanyeje, imeachika, ndio ikaja ikanipiga uso. Kupiga uso kadondoka ndani ya maji, na hivyo nikawa nimesaidiwa, ndo sijui hata hapa nimefika jana.
Pole sana.
Asante sana.
Wewe unajishughulisha na nini?
Mimi kazi nayojishughulisha nayo, mimi ni mfanyakazi wa mwaloni pale Nyamkazi.
Kwa maana wewe ni mvuvi.
Yani mimi nafanya kazi za dagaa, mimi naanika dagaa na mwanikaji wa dagaa, mjasiriamali.
Una uzoefu wa kuendesha mtumbwi?
Lakini hizi za kasia
Sio wa mashine.
23.
Kwa kumbukumbu ulionayo unahisi ni watu wangapi ambao wewe umewaokoa kwa nguvu zako? Watu 23 wote wamepitia kwenye mkono wako.
Yeah.
Tunakushukuru sana na pole, Mungu ataendelea kukubariki.
Asante sana.
Na mtazamaji, huyu ni mmoja ya wale watu naweza kusema baharia wa kwanza ambaye ameweza kuwaokoa baadhi ya watu ambao walikuwa kwenye ndege, lakini pia na yeye akakumbana na dhahma ile ambayo imemsababisha na yeye kudondoka kwenye maji na akajikuta yuko hospitalini. Hii ndio hali ambayo inaendelea. Tupo ndani ya hospitali hii ya rufaa tukiendelea kuongea na baadhi ya watu ambao pengine ni manusura wa ajali hii, wakitueleza hali halisi waliokumbana nayo. Endelea kubaki na sisi.